Wachawi wana majumba, wachawi wana mashamba, wachawi wana vyombo vya usafiri, wachawi wana kila kitu. Tatizo tunachuana nao kwa sababu tunavyowaona wao ndivyo na wao wanavyotuona sisi. Yaani wakati sisi tuna fight kwenda shule, nini? Vipi? Hawa si wangejiconnect huku tu wapate understanding. Wakati wachawi tunaona kwenye nyumba huku duniani wanaishi kwenye vipagara, vinyumba vya ajabu, kwa sababu ni covenant zao. Wanapoishi kwenye vitu vya ajabu tunashindwa sasa unaenda kurogwa nini? Lakini leo tufanye ukweli kabisa, tuache ile mambo ya mapambio. Hakuna mtu anaenda kwa mganga ambaye mganga mwenyewe ana kinyumba cha matakataka, makaratasi. Anaenda akifika pale anapiga magoti, anaingia huko ndani, mganga hajanawa uso, mganga hana chochote, hata kiti hana, anakalia mkeka mbovu tu, lakini akitoka pale anapata mali. Haiwezekani. Haiwezekani. Kuna saa tunasema unawezaje kupewa mali na mganga, mbona yeye hapati? Huwa ni kwa sababu mganga ana ulimwengu anaishi ambao wanalima na kuishi. Kwa sababu ulimwengu wao pia wana mashamba, wana magari, wana utele, wana kila kitu kwenye dunia yao. Sasa tatizo letu sisi tunafungwa na hapa maisha ambayo tunaishi leo. Bwana asifiwe. Ndivyo ilivyo sasa. Kwa mfano, kwa haraka haraka, ukiwa nyumbani umeketi na ukajikuta tu umepata jambo la kufikiria au jambo la kumeditate, ukawaza muda mrefu sana, kuna uwezekano mkubwa sana wa kuwaza mpaka ukapotea. Uje kuona mtu anawaza jambo mpaka anabadilika kabisa. Yaani kuna mahali ukifika akipigwa picha, ile picha ambayo anapigwa nayo ukija kuiangalia inaweza ikatoa vitu vya ajabu. Yaani ukaonekana umekaa kwenye mahali mpaka watu wanasema ilikuwa nchi gani, ilikuwa wapi, hizi gold zilikuzunguka, hii dhahabu, hii silver, hii wapi hapa? Kumbe ni jinsi ambavyo uliwaza na ukaingia unakuwa kule, na ukipigwa picha unaweza ukafanana na vitu vya wakati ule. Unaweza ukaketi chini. Kuna kipindi hapa hapa chache ndio kufundisha watu kushinda ile nguvu ya kufika mahali una meditate, vile nitakuwa na wheelchair, nitakuwa hivi hivi hivi, nitachanganyikiwa. Kwa sababu unapofika kiwango fulani unaweza pigwa picha mahali watu, ile picha ikatoa kabisa, jamani, ikatoa mtu aliyechanganyikiwa kabisa, yani mtu wa ajabu, lakini ni kwa sababu ya ulimwengu unayokwenda unaamua vitu vingi. Oh, wait, mnaelewa?